Jeshi la polisi mkoani Mara limefanya operesheni kali katika wilaya mbalimbali mkoani humo na kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali zikiwemo pikipiki, injini 17 za boti na silaha mbili, huku watuhumiwa 16 wakikamatwa na kufikishwa mahakamani. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma inafafanua zaidi.
Katika operesheni hiyo vitu mbalimbali vilikamatwa zikiwemo pikipiki, injini za boti, silaha mbili na zana haramu za kuvulia samaki ndani ya Ziwa Victoria, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa polisi Philip Kalangi amesema mbali na kukamatwa kwa vitu hivyo, lakini pia lita 120 za pombe haramu aina ya gongo zilikamatwa na watuhumiwa 6 wafikishwa mahakamani pamoja na kilo 20 za bangi.
Miongoni mwao kiwemo mtu mmoja maarufu tu anaitwa Edgar Onyuna. Huyu ni miaka 33, kazi yake ni mvuvi, mkazi wa Nyasho hapa Musoma mjini, akiwa na injini 15 za boti ambazo zote zinasadikiwa kunyang'anywa katika maeneo mbalimbali ya uvuvi ndani ya Ziwa Victoria.
Aidha, Kamanda Kalangi amesema jeshi la polisi mkoani Mara kwa kushirikiana na askari wa TANAPA wamewakamata watu wanne wakiwa na silaha mbili, moja ikiwa imefutwa namba pamoja na risasi.
Katika operation hiyo walifanikiwa kukamata silaha mbili. Ya kwanza ni aina ya shotgun ambayo ilikuwa na risasi 10 ambayo namba zake zimefutwa. Ya pili ni silaha aina ya Mark 4 namba 458 ikiwa na risasi 10.
Kamanda Kalangi ametoa wito kwa wananchi hapa mkoani Mara kushirikiana na jeshi la polisi katika kupambana na vitendo vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kwa mara. Kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Channel 10.